Uponyaji kwa waliovunjika moyo. Uponyaji kwa waliovunjika moyo. Leo ni siku ya tatu au mfululizo wa tatu tangu tulipoanza kujifunza. Mstari unaotuongoza unapatikana kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 61. Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga. Hili neno kuwaganga maana yake kuwaponya. Amenituma ili kuwaganga au kuwaponya waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana apewe sifa. Lengo la somo hili ni kukusaidia upate nguvu ya kusonga mbele. Kusonga mbele kimaisha, kusonga mbele kiuchumi, kusonga mbele kimahusiano. Inaweza ikawa ni mahusiano ambayo yanalenga kutengeneza familia, yanaweza ikawa ni mahusiano ya kibiashara. Lengo la somo hili ni kukusaidia upate nguvu ya kusonga mbele. Roho Mtakatifu aliniambia kuna watu hawataki tena kusonga mbele, na wengine wanatamani kusonga mbele, lakini ile nguvu ya ndani haipo kwa sababu moyo umevunjika. Lakini Mungu ni mwaminifu sana na anataka kutusaidia ili tuweze kusonga mbele katika maisha na kuyatimiza yale mapenzi na makusudi ya Mungu. Na nilikwambia moyo wa mwanadamu ni kitu kikubwa sana ambacho mwanadamu alipewa. Ni kitu kikubwa kwa sababu moyo ukipata shida, kila kitu katika maisha kinapata shida. Moyo ukivunjika, kila kitu katika maisha kinakuwa kwenye hatari ya kuvunjika pia. Sasa tumekuwa tukiangalia ni kitu gani kinasababisha moyo uvunjike. Na nilikwambia sababu kubwa inayopelekea moyo uvunjike ni majeraha. Haya majeraha yanaweza yakawa ni majeraha kwa jinsi ya mwili, mwili huu wa kawaida kabisa wa damu, nyama na mfupa, lakini pia yanaweza yakawa ni majeraha ya ndani, kwa sababu Mungu aliposema tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, alimuumba mtu akiwa katika utatu pia. Aliumba roho kwanza, akaumba mwili kwa mavumbi, alafu akaumba nafsi. Kwa hiyo maeneo yote haya matatu yanaelezea totality, yanaelezea ujumla wa mtu. Kwa hiyo mahali popote ulipo katika nafasi ulionayo, kuna yule ambaye tunamtambua kama wewe. Sema mimi. Sema tena mimi. Bwana apewe sifa. Hicho kilichosema mimi ni roho yako, ni ule utu wako wa ndani. Sasa majeraha yanayovunja moyo huwa yanaenda kugusa yule mtu wako wa ndani, kwa maana ya roho yako na nafsi yako. Yule mtu wako wa ndani ndiye anayemfanya mtu wako wa nje aweze kuishi na kuwa jinsi alivyo. Kwa hiyo Mungu anapotaka kufanya mabadiliko huwa anaanzia ndani kwenda nje. Anaanzia katika utu wako wa ndani kwenda katika utu wako wa nje. Na shetani anapotaka kukuharibia jambo huwa anaanzia kwenye utu wako wa ndani kwenda kwenye utu wako wa nje. Sasa maandiko yanaposema nimekuja kuwaponya waliovunjika moyo, hili neno waliovunjika moyo, au labda niseme kuvunjika moyo, Ni maneno yanayoelezea hali inayotokea katika utu wako wa ndani. Mtu yeyote ambaye moyo wake umevunjika, maana yake ni kwamba utu wake wa ndani umeumia. Kwa hiyo ili aweze kutoka mahali alipo, hawezi kutoka na kupona kwa kutegemea utu wake wa nje. Ni lazima apate msaada utakaoanzia kushughulika na tatizo la utu wake wa ndani. Na huo msaada unatoka kwa Mungu peke yake. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua jambo hili, kwa sababu tusipolitizama katika upana huo hatutaweza kumwelewa Yesu kwa nini alisema nimekuja kuwaponya waliovunjika moyo. Yeyote anayetaka kuishi maisha mapya ni lazima kwanza ahuishe, arenew utu wake wa ndani. Yeyote anayetaka kupata tumaini jipya ni lazima ahuishe, ni lazima arenew utu wake wa ndani. Yeyote anayetaka kushughulikia imani yake ni lazima kwanza ashughulike na utu wake wa ndani. Yeyote anayetaka kutatua tatizo la ufahamu alionao, uelewa alionao, ni lazima kwanza ashughulike na utu wake wa ndani. Sasa kama utu wako wa ndani umebebwa na moyo wako, na kama huo moyo umevunjika, unamhitaji Mungu ili uweze kusimama. Bwana apewe sifa. Sasa majeraha yanaweza yakauvunja moyo wako. Na nimekwambia katika majeraha, unaposikia neno jeraha, maana yake kuna tukio lilitokea, na hilo tukio likatengeneza kidonda, na hicho kidonda kikakufanya upoteze kitu. Ngoja nirudie. Ukikutana na mtu ambaye amevunjika moyo katika biashara, ukikutana na mtu ambaye amevunjika moyo katika ndoa, ukikutana na mtu ambaye amevunjika moyo katika hali yake ya kiuchumi, utagundua kuna tukio lilitokea, kuna jambo lilitokea. Hilo jambo lilipotokea likampa jeraha, likampa kidonda. Alipopata lile jeraha au alipopata kile kidonda, kuna kitu alipoteza. Anaweza akawa alipoteza kujiamini, anaweza akawa alipoteza kujiona yeye ni mtu wa maana, anaweza akawa alipoteza maono yake, anaweza akawa alipoteza mipango yake na malengo yake. Yeyote aliyevunjika moyo kuna kitu amepoteza. Na ndio maana Yesu anapokuja, anaposema nimekuja kuwaponya waliovunjika moyo, hakuishia pale. Ukisoma mahali pengine anasema amekuja kukitafuta kile kilichopotea. Kwa sababu yeyote aliyevunjika moyo, kuna vipande vya moyo wake huwa vinapotea. Sasa ni Mungu peke yake, ni Kristo peke yake anayeweza kukufinyanga upya, kuvichukua vipande vyote vilivyopotea ambavyo hujui ulividondoshea wapi, akavichukua akaviunganisha, akakupa moyo mpya. Na ndio maana anasema nimekuja kuwaponya waliovunjika moyo. Kwa hiyo majeraha yanavunja moyo. Amen. Sasa ninaposema majeraha yanavunja moyo, kama unaandika hicho ni kichwa kikubwa. Alafu namba moja yake ni kutojibiwa maombi. Kutojibiwa maombi yako kunaweza kukauvunja moyo wako. Maandiko yanatuambia jambo lililotarajiwa kuja likikawia, moyo huugua. Sasa sitaki kuingia huko kwa sababu nilishalieleza hili jana. Lakini jambo la pili ambalo ninaliunganisha na hili la kwanza, kutotimiza malengo yako kwa wakati. Kutotimiza malengo yako kwa wakati kunaweza kukauvunja moyo wako.
Jambo la tatu linaloweza kuvunja moyo wako ni woga. Emsema woga. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie kitabu cha Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 7. Waraka wa pili kwa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 7, maandiko yanasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Maandiko yanatuambia kati ya roho ambazo mwanadamu alipewa ni roho moja tu akupewa, nayo ni roho ya woga. Sasa woga inaposimama kama roho, pia huwa inafanya kazi ya kuvunja mioyo ya watu. Ngoja nikupe mfano utaelewa. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 13, hii ni homework yako, utasoma ukifika nyumbani. Mimi nataka nikueleze. Soma Hesabu sura ya 13. Wana wa Israel walituma wapelelezi kwenda kuipeleleza nchi ya ahadi. Walipofika kule wakagundua kwamba kweli ile nchi kama inavyosemwa ni nchi yenye maziwa na asali, na ndio ulikuwa urithi wao. Na Mungu alishawaambia wana wa Israeli, nchi ya Kanani ni ya kwenu, nimewapa, kwa hiyo nendeni mkaichukue. Kwa hiyo katika taratibu za kivita wakatuma wapelelezi. Sasa maandiko yanasema wale wapelelezi walirudi na habari mbaya. Habari mbaya maana yake nini, mwalimu? Habari mbaya ni habari yoyote inayomfanya Mungu wako aonekane mdogo kuliko tatizo lako. Wakati wowote tatizo lako linapokuwa ni kubwa kuliko Mungu wako, hiyo ni habari mbaya. Hawa ni watu ambao walishapewa promise, walipewa ahadi na Mungu kwamba hiyo nchi ni ya kwenu na naenda kuwashindania, naenda kuwapigania. Lakini walipokutana na yale majitu, maandiko anasema walijilinganisha na wale watu, wakajiona wao ni kama mapanzi. Na ukiendelea kusoma maandiko anatuambia wana wa Israeli walipopokea ile taarifa mbaya, walilia usiku kucha. Na waliolia sana walikuwa ni wanaume. Emsema wanaume. Wakamwambia Musa, ni bora ungetuacha Misri. Ona sasa wake zetu na watoto wetu. Ukiona wanasema wake zetu, ujue hao ni wanaume. Sasa ukiona mwanaume analia usiku kucha, oh, ameogopa kupita kiasi. Bwana apewe sifa. Sasa kwa nini walilia usiku kucha? Walilia usiku kucha kwa sababu mioyo yao ilivunjika. Na kwa sababu mioyo yao ilivunjika kwa sababu ya uoga, hawakuwa tayari kuendelea mbele na safari. Kwa hiyo uoga ni aina ya roho inayotafuta kuvunja moyo wako ili kukuzuia usiende mahali Mungu anataka kwenda. Inawezekana unayo Kanani yako katika biashara. Inawezekana unayo Kanani yako katika ndoa. Inawezekana unayo Kanani yako katika huduma. Kitu ambacho shetani anakifanya anapotaka kuuvunja moyo wako ili usifike kwenye Kanani yako, anakuletea uoga. Ule uoga unapopata nafasi ya kuuvunja moyo wako, Kanani hautaenda. Bwana apewe sifa. Labda nikupe mfano mwingine. Hem, tumwangalie Eliya. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Nitasoma haraka. Amen. Hii sitaki kukuachia homework. Kuna wengine ukiwaachia homework ya wasomi wanafunika hapa. Wangapi wafanyagi homework humu? Tufanye homework jamani, tufanye homework. Hebu mwambie jirani yako fanya homework.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19, maandiko yanasema, basi Ahabu akamwambia Yezebel habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebel akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Bwana apewe sifa. Eliya alikuwa ni nabii na Mungu alikuwa akimtumia sana katika ufalme wake. Eliya alikuwa na uwezo wa kuita moto uje na moto ukaja. Na katika yale mashindano ya kumdhihirisha Mungu wa kweli ni upi, aliposema ijulikane leo, ile manifestation iliyotokea pale ilipelekea manabii wa Baali kuchinjwa, kukatwa vichwa vyao. Yezebel aliposikia manabii wake wamekatwa kichwa na Eliya, akasema, Eliya, nikikukamata, ulichowafanyia manabii wangu kitakupata na wewe na zaidi. Eliya aliposikia lile tishio la Yezebel, maandiko anasema akaondoka, maana yake akakimbia aiokoe roho yake. Maana yake uoga ukamwingia. Ule uoga ulipomwingia haukuishia pale, ulimfanya Eliya akate tamaa ya kusonga mbele na utumishi wake. Kwa hiyo akamwomba Mungu, naomba uniue, naomba uniue, siko tayari tena kuendelea na safari niliyokuwa naendelea nayo. Ni kitu gani kilimfanya Eliya aliyetoka tu kwenye ushindi mkubwa kubadilisha mkakati wake wa maombi, kubadilisha agenda zake za maombi na kumwambia Mungu niue? Ni kwa sababu Eliya alivunjika moyo. Emsema Eliya alivunjika moyo. Bwana apewe sifa. Kilichofanya Eliya avunjike moyo ni ule uoga. Uoga una uwezo wa kukufanya uvunjike moyo. Miaka mingi sana iliyopita nilikuwa naongea na baba yangu mzazi, na tulipokuwa tunazungumza akanipa story. Akaniambia kuna wakati fulani alikuwa amemaliza mkataba wake katika eneo alilokuwa anafanyia kazi. Kwa hiyo akasikia kuna kazi nyingine imetangazwa. Kwa hiyo na yeye akaomba. Kati ya watu waliokuwa shortlisted na yeye akawemo. Kwa hiyo siku ya kufanyiwa usaili, siku ya kufanyiwa interview, akaenda. Alipofika, wale watu waliokuwa wanamfahamu na wenyewe wameenda pale kwa ajili ya kufanyiwa interview. Walipomuona hivi wakasema, na huyu amekuja, tuchukue CV zetu tuweke kwenye mabegi turudi nyumbani. Ni kitu gani kilitokea? Si kwamba hawakuwa na uwezo wa kufanya ile kazi waliokuwa wanataka kuiomba, lakini walipokutana na mtu ambaye kwa mtazamo wao alikuwa na vigezo vya juu kuliko wao wenyewe, hofu kuu ikawaingia. Wakasema, sasa kama huyu anakuja kuomba kazi, hatuna nafasi, turudi tu nyumbani, tusipotezeane wakati. Bwana asifiwe. Woga, nimesema woga. Kijana, unataka kuoa na umeona kuna binti ambaye moyo wako umefurahi, moyo wako umemchagua, lakini ukijiangalia kwa tafsiri yako, kwa definition yako, halafu ukiangalia na watu wengine pia ambao nao wako interested na msichana huyo huyo, ukiona kwa muonekano wa nje wamekuzidi vigezo, mwenyewe unaanza kurudisha majeshi. Kinachokurudisha si kwamba angekukataa.
Kinachokurudisha ni kwa sababu woga umeuvunja moyo wako. Unataka kufanya biashara, umepata eneo la kufanyia biashara yako, lakini unapotaka kuianza ile biashara, ghafla unasikia kuna mfanyabiashara mkubwa sana hapa Tanzania, naye anafungua duka lake hapo hapo karibu na duka lako lilipo. Hofu kuu imekuingia. Unasema sasa, kama huyu anaweka duka lake pembeni na duka langu, mimi sitauza. Kwa hiyo unapiga reverse faster, unaanza kurudi reverse, unampisha, utofautiani na wana wa Israeli. Maana yake umefanya dhambi ya kujilinganisha, ukajiona kama panzi. Moyo wako umetishwa, maono yako yametishwa, ndoto zako zimetishwa. Kitu gani kimekutisha? Woga. Maandiko yanasema woga ni roho inaachiliwa kutoka kuzimu, inatumwa ikiwa imepewa maelekezo ya kuja kuvunja moyo wa mtu. Kwa hiyo tunapozungumzia uponyaji kwa waliovunjika mioyo, nataka tuliangalie katika yale maeneo ambayo pia yanagusa maisha yako ya kila siku. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Hata kama kwa jinsi ya nje unaonekana ni mdogo, lakini ndani yako yuko Mungu mkubwa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kama unaamini Mungu ni mkubwa, pigie Bwana Yesu makofi. Mungu ni mkubwa kuliko mazingira yanayokuzunguka. Usitafsiri kesho yako kwa roho ya woga inayokutia mashaka ndani yako. Unisikilize mpendwa, sisi hapa wote hapa ni wanunuzi. Sisi hapa wote ni wateja wa watu fulani. Kuna wateja wa mchele hapa, kuna wateja wa mboga mboga hapa, kuna wateja wa matunda, kuna wateja wa nyama na maziwa. Sisi wote hapa ni wateja, lakini wewe utakuwa ni shahidi. Kuna wakati unaenda maduka yamejaa mtaa wote huu. Kuna duka hili ni zuri sana na kuna duka hili sio zuri sana ukilinganisha na hili, lakini unasikia amani kuingia kwenye hili, sio hili. Anayetoa riziki ni Mungu. Huyo anayekuogopesha ni nani? Huyo anayekutisha kwamba ukianzisha jambo hili hautasogea. Oh, unisikilize mpendwa, hiyo ni roho ya woga inakutia hofu ili kukuvunja moyo usitimize mapenzi na makusudi ya Mungu. Emsema woga. Woga ni roho inayovunja mioyo ya watu. Na kuombea woga usikushinde kwa jina la Yesu. Na kuombea woga usikushinde kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Sema, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Asante kwa neno lako. Asante kwa kunipenda. Baba wa rehema, ninaomba unisamehe wakati wowote nilipotishwa na mazingira. Nisamehe, nirehemu. Wakati wowote nilipotishwa na shetani, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema. Wakati wowote nilipoyaona mazingira yanayonizunguka kuwa ni makubwa kukuzidi wewe Mungu, ninaomba rehema, ninaomba rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ulikuja kuponya mioyo iliyovunjika. Wakati wowote moyo wangu ulipovunjika, ninaomba uniponye leo, ninaomba uniponye leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nitie nguvu, nishike kwa mkono wako, nitie nguvu, nitegemeze kwa mkono wako katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu. Nami natangaza ya kwamba sitaogopa, sitaogopa hata yaje maelfu elfu, hata yaje maelfu elfu, sitaogopa, maana wewe upo pamoja na mimi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na uficha moyo wangu kwenye mikono yako, na uficha moyo wangu kwenye damu yako. Nilinde e Bwana, linda mawazo yangu, linda mipango yangu, linda imani yangu, linda uzima wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Mandirishata rabakori masika. Hayo maneno yote na maombi yote uliyoyasema na hiyo ahadi uliyomwahidi Mungu ya kwamba utasonga mbele, hautarudi nyuma, ikawe kwako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu awabariki na kuwatunza. Niwatakie siku njema na kazi njema. Haleluya.